Ala rasulillahi amma ba'd. Fasalamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukutana katika kikao hiki ambacho bila shaka katika vikao vya kheri, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema pindi watu wanapokutana kunako vikao vya kheri hufunikwa na malaika na hushikiwa na rehma za Allah. Tunamwomba Allah aweze kushusha rehma zake katika kikao hichi. Baada ya hapo, na mimi najiunga na wale tangulia kuzungumza kwa kutoa shukrani nyingi kwa kundi hili la Rumonge Khalisi. Nitalirudia kwa baada ya dakika mbili kwa sababu kiongozi au mwakilishi au naibu kiongozi amezungumza mikakati na mambo mengi ambayo wanakusudia kuyafanya. Nitayarudia kwa baadaye kidogo. Na pia tunamshukuru mwakilishi wa Wazalendo amesema na wenyewe mikakati ambayo wanakusudia kuifanya mizuri tu, lakini tarudia kwenye neno lake moja, amesema wa Rumonge Khalisi ni kwamba wamewachokoza. Kama alivyosema shekhe, bila shaka uchokozi wa namna ni uchokozi unakubalika na ndio unaleta maendeleo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kunako mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Kwa hiyo insha Allah tunataraji kuona siku moja na nyinyi, kwa huyu uchokozi umesema kwamba imekuchokozeni na nyinyi mnatuita, tunakusanyika sehemu hii, mnatuonyesha kwamba ewa na sisi tumefikia kunako haya na haya insha Allah. Pia tunashukuru viongozi wa Edeni kwa msukumo na fikra ambazo wamezitoa hapa, na kwa msukumo huu ambao ameutoa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pale palipotoka vitu hivi aweze kuwarudishia vingine na zaidi, na aweze kuwalipa kila la kheri. Waja wa Allah, hii ni neema iliyokuwa kubwa. Nadhani baadhi wa tulikutana nao kule Afrika Kusini tulikuwa tuliwaomba jambo hili la masanda, kwa sababu miaka ya nyuma walikuwa walisukuma rulo moja ya sanda hivi, ni kwamba ilikuwa imekwisha. Tukawa tumeomba wale waliofanya hivyo wajitahidi wasukume nyingine. Kwa nini tuliwaambia hivyo waja wa Allah? Kwa hakika kuna wakati anakujia mtu anakwambia anataka sanda, unajifikiri na fulani anaweza kuomba sanda, inaweza kutokea. Kwa hiyo wale walikuwa wanakimbilia kwetu kwamba wanataka sanda, insha Allah hivi tangia leo wameelewa penye watakuwa wanaenda kuulizia. Pameeleweka? Male bedo akumbushe ni wapi wapi adrese kamili, kuna wengine hawakwenda eko.
Na Masjidi Munawara maarufu Makuchi, kuanzia saa zote. Ukifika pale, ukikutana hata mwenye kutumika pale hayupo, namba ya simu iko pile, mpigie simu, atakuitika. Saa 24 simu yake itakuwa iko wazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo jambo lingine katika ile zungumza Hajati Johari kule ambaye ni amira wa dawa katika kina mama amekuonyesheni jengo hili, anasema ni kwa juhudi zao za unyenyekevu ndio ameweza kufikia jambo hili. Sasa kunako neno hili alilolisema, naelekea naona kama Afrika ya Kusini yote ni kwamba iko hapa. Sasa nataka niulize umoja wao, ukitazama yale masale ambayo mnaonaga kule yanafanana hivi, nani umoja tujibu?
Huyo niko naye hapa.
Hakuna mwakilishi ambaye anaweza kutujibu yanafanana hivi?
Shehe, muulize huyo niko naye hapa.
Yanafanana hivi?
Haiwezi kufanana.
Kwa hiyo tunakuombeni, kwa sababu leo kwa hakika ni jambo la kusikitisha, Waislamu wengi wanaenda kukodi sehemu ambazo kwa hakika kwa Muislamu isingekuwa labda kwa dharura. Sasa kuna wakati mwingine mimi tulikuwa tumesimama hapa nikasema wakati watazingishia, kwa sababu leo ulimwengu wa leo Ni kidogo na mapicha. Ulimwengu wa leo kidogo na mapicha. Tasemi hii mandhari, tazameni mandhari ya mabati. Hatuwezi kupigia kufanyia pale kwa sababu mandhari si nzuri. Kwa hiyo wale wote ambao wa kabisa wako kule, nendeni, Mungu akikujalia kurudia salama, mtazame penye pako mandhari nzuri, muwaletee wapambe vizuri, ili pasiwi Muislamu ataleta hoja kwamba pale mandhari si nzuri, aende huko ajue kwamba ameamua kwenda, lakini mandhari ni nzuri. Nadhani hilo mtalifanya inshallah. Sasa narudia kunako neno alilolizungumza kiongozi au mwakilishi wa Rumonge Halisi, ametaja mikakati ya vitu ambayo wanazimia kuvifanya. Waheshimiwa waumini, kama mnavyoelewa, mtu anapokuwa amekufa anafanyiwa mambo mane: kuoshwa, kusalia, kuvikwa sanda na kuzikwa, kushindikizwa au kuzikwa. Sasa si tulikuwa kule kwenye ofisi ya Rumonge Halisi. Sijui kama atakuwa amesahau, katika mambo muhimu tumeona ameandika pale kwamba watakuwa wanashughulikia kuishindikiza maiti kwa njia hiyo ya kisasa tumesikia, na sanda. Alhamdulillah, na ushahidi tumeuona. Lakini katika yale ambayo anatakiwa kufanyiwa maiti pamebakia mangapi? Yamebakia mangapi? La wapi na la wapi? Sawa sawa. Na kusalia. Lakini nakusudia haya mambo mawili ndio ameyataja kwamba na hayo yako katika mikakati yao endapo watoto, tunaombea Allah awajalie. Lakini kuna mengine naweza kusema kwamba yanaweza pengine wakawa na nia yakini yakawa mazito. Kwa hiyo yule atayeweza, kwa fikra yangu, asikosi kufanya, ima kwa kupitisha kwao au kwa sehemu nyingine. Katika mambo hayo, katika mambo yanahitajika kufanyiwa maiti ni kuoshwa. Nyote ni mashahidi au wengi ni mashahidi. Hapa Rumonge tuna base ngapi za kuoshea maiti? Nani anaweza kutueleza? Kuna base ngapi?
Hivi sasa ndio mbili.
Mbili.
Ilikuwa moja, hivi ndio mbili.
Sasa ina maana kwamba wakitokea, ni Mungu kweli kama alivyosema ndugu yetu, vifo ni si vingi. Wakitokea watu kama wane watano, itabidi kusubiriana. Ili ni lepesi, mnaweza mka na kuombeni mliongeze haraka katika mikakati yenu, muongeze jambo kama ni base moja kama ni mbili, hilo nadhani lepesi. Lakini narudia kwenye jambo la sehemu ya kuzikia. Sehemu ya kuzikia, waja wa Allah, inawezekana kila watu wanapokuja wakafikiria watu wamelipuuzia. La, hili jambo kwa upande wetu kama ofisi yetu zaidi ya miaka 5 tuko tunafikiria na kufuatilia tuone jinsi inaweza kufanikisha. Mwanzo tulianza kutafuta ardhi sehemu ya kule Mtambara. Sehemu kule Mtambara tulikosa sehemu ambazo tunaweza kupata hata hekta 2 zisizokuwa na matatizo. Utapata nusu hekta, penye pako mbili iko ndani ya kesi. Mambo ya kwamba yamesimama hivyo. Lakini nataka kuelezeni waja wa Allah, hivi sasa kuna Waislamu wako na ardhi, na waliposikia tatizo hili walisema kwa hakika endapo Waislamu watakuwa tayari kununua, tuko tayari kutoa ardhi yetu, tena tutawapunguzia. Kwa hakika lina muda, lakini ulikosekana uwezo kiasi kwamba walishuka mpaka wakasema sisi tuko tayari, kwa sababu ni kitu cha mirathi. Wakapangiwa jinsi watagawana kimirathi. Tuko tayari Waislamu, tutafute hata umoja umoja, mtoe umoja umoja, huyu ana haraka kwenye fungo lake mpe. Hii hali mpaka sasa haijafanikisha, lakini ardhi ipo. Nafikiri ni sijasema ongo Malimbedo.
Naam, sadaka.
Na wenye ardhi wapo, naamini wako hapo, lakini pengine kidogo bei yake ardhi, msioni Rumonge, pengine kama nyewe mmetoka mbali, mnaweza kusema huko vijijini vipi maardhi, mkafikiria kwamba ni vitu rahisi.
Naam, wako wanasikia.
Nadhani baada ya kuwaomba na kupunguza, walisimamia kwenye milioni ngapi?
Milioni 130.
Mnasikia waheshimiwa waumini? Kwa hiyo Mheshimiwa kiongozi wa Khalisi na wengine,
Kiasi gani? Milioni 130 nusu eka.
Metre 383 kwa 88.
maana yake hekta 3 na mita 800, unasikia kama kitu kama hivyo. Kwa hiyo waja wa Allah na hasa ndugu zetu, nimesikia katika maneno yao hapa mna wafadhili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mna watu bila kuwataja jina wamepata ni pongezi kwa sababu ya ufadhili wao. Tunaona hili jambo, tunaomba wajitahidi tupate hata milioni 50 za kuwapa avance, wasije wakaitoa eneo kilo hiyo. Tunaeleza kwamba hata milioni 200 kama kwa watu wa kawaida wanazipewa. Kwa hiyo tutakuwa tayari waja wa Allah kweli hapa. Yani tukitoka hapa mnatwa tutatoka milioni, Japa ametueleza tukubali ahadi, tutatoka na milioni ngapi? Sawa. Kwa hiyo usisemi tunaingia katika shughuli za, ni katika ulizitaja kwamba katika shughuli za Rumonge halisi na kupata sehemu ya kuzikia. Kwa hiyo katika harakati hili jambo jamani, tujitahidi. Vingine wamesubiri kwa muda mrefu, tazama kwa muda wamesubiri, wanaturahisishia. Tena walishakuja, tugawieni kisheria, kila mmoja atapata ngapi? Ni kadhaa. Sasa kila umoja, kuna wale walipendekezwa kwamba ndo waanze kupewa, kuna kurahisisha kushinda huko waja wa Allah. Kwa hiyo tunakuombeni kwa ajili ya Allah tulisapoti jambo hili, kwa sababu tunao limeshachukua muda mrefu, na pengine tusiji tukawalaumu wakasema kwamba tukasema kwa nini mlitoa kwa watu wengine. Na mnajua mara nyingi hiki kitu mkielewe, sehemu kama hizo wale jamaa wanaposikia Waislamu wameanza kuuliza uliza, wako tayari kupandia kutoa taa zaidi. Naamini insha Allah kwa kuhusu jambo hilo, kikao hiki kitatoka kimefanya jambo lolote ambalo Malimbedua, endapo itakuwa mambo yataendeka vizuri, leo aanze kumuona mtu wa kwanza au watu wawili kwenye kunaka, kwa sababu anaelewa jambo hili. Kwa kumaliza, tunamwomba Allah aweze kubariki juhudi hizi, aweze kuwalipa kila la kheri wale wenye kufanya juhudi kama hizi, na yale makundi yote ambayo yako katika harakati za mambo ya kheri, tunaomba Allah aweze kubariki juhudi zao. Tunataraji kuona kwamba tuna makundi ni mengi pale, inshallah itayofuatia kama ni Rumonge halisi hii au kama ni moja katika ile makundi watatuita hapa, tunataraji kuona hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.